Karibu sana ndani ya kipindi Harakati Yangu, kipindi ambacho huwa tunakuletea ili mradi kuweza kujua mengi zaidi yanayoendelea kila uchao. Mtazamaji, kipindi Harakati huwa ni kipindi ambacho tunaleta wageni tofauti tofauti wenye shughuli tofauti tofauti ili kuweza kupatiana moyo, kuweza kupanua na bongo na vile vile kuelimishana kuhusu kazi ambazo zinafanyika, ima ni kazi za mikono, ni kazi mtu ameweza kubuni mwenyewe, na tunakuwa ni wenye kupeana moyo na vile vile kuelimishana na vile vile kuonyeshana njia za kuweza kufuata ili tuweze kuimarisha maisha yetu. Jina langu ni Maryam Juma, hii ni Al Ihsaan TV. Unatupata live kupitia YouTube channel yetu Al Ihsaan TV na vile vile pia kupitia Facebook page yetu Al Ihsaan TV, na vile vile pia mtazamaji unaweza kutupata kupitia TikTok, Instagram, Twitter ama X, jina ni Al Ihsaan TV, na utapata mengi ya kuweza kukuelimisha, mengi ya kuweza kufurahisha na mengi ya kuweza kupanua bongo. Na bila kusahau mtazamaji, tuko na Al Ihsaan 24 hours, unapata mengi mazuri pale, masaa 24, mawaidha mbalimbali, vipindi vyenye kukuelimisha na sheets mbalimbali zitakazo kukuburudisha ama kuweza kukufurahisha. Na vile vile pia tuko na Quran tukufu, na utapata mengi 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 yenye kukufaidisha na mengi yenye kukuelimisha. Kwa hivyo muhimu ni usubscribe na utapata haya mengi mazuri. Kwa hiyo tell a friend to tell a friend kuwa tuko hewani mtazamaji, na utapata mengi ya kuweza kukuelimisha na kukufurahisha. Kwa hiyo zidi kutazama, zidi kutegea Al Ihsaan TV ili tuweze kufaidika pamoja. Na siku hii ya leo niko na mgeni ndani ya studio katika kipindi chetu hiki cha Harakati Yangu. Niko naye Muhammad Swaleh ambaye ni founder na director wa Itqan Arabic Institute. Kwa hiyo makinika mtazamaji, ili uweze kujua mengi zaidi kuhusiana na mgeni wetu, uweze kujua mengi zaidi kuhusiana na harakati anazozifanya. Kwa hiyo zidi kutazama, zidi kutegea Al Ihsaan TV ili tuweze kufaidika pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Karibu sana katika studio zetu za Al Ihsaan.
Shukran. Shukran.
Karibu sana. Labda kwa faida yangu na faida ya mtazamaji wetu uweze kutueleza Muhammad Swaleh ni nani haswa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kuishukuru Al Ihsaan TV team
Naam.
kwa kunipatia fursa hii ya kuweza kuja kushiriki katika kipindi hiki na kuieleza Itqan Arabic Institute. I am the founder and the director of Itqan Arabic Institute. My name is Muhammad Swaleh. Itqan Arabic Institute, it's a platform that connects students with qualified and professional tutors in Arabic, Quran and Islamiyat or Islamic subjects.
Okay.
Naam.
Na labda tukiangalia katika masomo yako, maybe ulianza kusoma wapi na hadi sasa umeweza kufikia wapi?
Naam. Kipande wa masomo nimesoma both kupitia formal na informal setups.
Naam.
Formal ni kwenda shule, secular system, na nimefikia alhamdulillah mpaka university level. Na kiupande wa informal setups tumebahatika pia kupata ilmu kupitia kwa masomo kama yale yanayosomwa ya halakat. Halakat ni masomo yale ya msikitini. Kwa mfano unaenda kwa mwalimu ama kwa shekhe, kama unataka kusoma lugha Arabia, unaenda kuna a set book, unaenda unapokea kwa yule mwalimu.
Kama ni Quran, unaenda unasomeshwa na ahkam zake, kisha baada ya kumaliza kile kitabu mwalimu anakupatia ijaza, anakupatia permission sasa ya kuwa wewe umeelewa yale masomo na you can share the knowledge yenye umebenefit kutoka kwake.
Okay. Okay. Na maybe baada ya kusoma mpaka university kuna kazi gani ambazo unafanya so far mpaka saizi ama uliweza kufanya kabla ya kuweza kubuni Itqan?
Yes. Yes. Kwanza kabisa ni Arabic tutoring, kusomesha Kiarabu. Mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiarabu na nimesomesha mpaka high school level, na pia nimekuwa na personal online classes za Arabic, na vile vile mbali na Arabic pia nafanya Arabic translation, na kuna kazi nyingi za translation zenye tumefanya so far. Hata ukiingia katika YouTube ukisearch ile moja katika kazi zetu ambazo ziko katika mtandao wa YouTube, ni ile documentary ya Al-Habib Swaleh.
Okay.
Ukiingia utaona hapo ile documentary kwamba imekuwa translated ama iko na subtitle za Arabic. Sasa mimi ni ndiye aliyefanya, I'm the translator of that documentary in Arabic. Kwa hivyo Arabic translation, I'm an Arabic translator, I'm a spiritual worker, na pia I work also with our correctional services for spiritual nourishment and guidance.
Okay. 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 Na ni kitu gani haswa kilikupelekea mpaka ukaanzisha Itqan? How did you start it?
Yes. The inspiration ya kuanzisha Itqan ilikuja kutokana na, it came from a need or a gap that I personally noticed kuwa tuna wanafunzi wengi, especially youth na adults ambao ni professionals, wenye hawakubahatika kupata nafasi ya kusoma masomo ya dini wakati wa wakikulia.
No.
Sasa na they are struggling to get a platform where they can learn Arabic and Islamic studies in a flexible way, in an accessible way, and affordable way.
Okay. Na ulipoanza ulianzia wapi? Yaani ulianzia vipi yani?
Kuanza kwa hakika, hii fikra ilipata motisha zaidi kupitia kwa my personal online classes za Arabic na Islamiyat.
Okay.
Nilipoona sasa ni there is that demand kwa society na community yetu and in the world at large, because alhamdulillah nimeweza kupata mpaka wanafunzi outside Kenya wa kuwafundisha Arabic na Islamiyat.
Okay, mashallah.
So tulipoona kuwa there is that need na iko hiyo gap na demand iko, watu wataka kusoma Kiarabu, people want to understand the Arabic language, people want to unlock the Quran, they want to understand the Quran without translations kupitia the Arabic language. So tukaonelea sasa, na kwa hakika siwezi ku accommodate everyone katika my personal online classes.
Okay.
So nikaonelea sasa ndio hiyo ndio sababu, ndio reason iliyoni drive mimi mpaka kuja na kuanzisha mission kama hii au platform kama hii ya Itqan, ili kuweza sasa ku accommodate everyone and to create job opportunities pia kwa our Islamic teachers and tutors.
Walimu.
No.
Na baada ya kuwa umeshabuni na kuianzisha Itqan,
No.
je, since umesema imetokana, fikra hii ilitokana na Arabic classes zako ambazo ulikuwa unafanyisha ambao ni za online. Je, Baada ya kuwa imeshabuniwa Itqan, uliianzisha as an online madrasa ama mahad ama ni one on one ama ni mahad tu ya kawaida, madrasa kawaida, wanafunzi waje wakae na uweze kuwafundisha? Yani ilikuja vipi so far mpaka saizi?
Naam. Itqan kwanza haikuanza kitambo, imeanza mwaka huu, na kwa hakika kwa sasa Itqan to exist kama platform, hatu exist kama jengo.
Okay.
Ni platform yenye lengo kuu lake au kazi kubwa ya Itqan ni kuconnect tutors with learners. Wale wanafunzi ambao wataka kusoma lugha ya Kiarabu, wataka kusoma masomo ya dini kama Quran, kama hadith and fiqh, kisha na masomo mengine. Sasa wanafunzi Itqan Arabic Institute baadaye pengine insha Allah, Mungu akituwezesha na akitufungua through the support of our community and our people and well wishers, naweza sasa kupanuka zaidi tukawa na our physical hub ama physical location, because it's very important to have a physical location, and inshallah soon we are going to find one and tuta launch pia rasmi Itqan. Na pia kama kuna another services zenye tunaweza kuoffer, kwa mfano kama Arabic translation, tunaweza kuinclude hizo Arabic translations, masomo mengine, other courses zenye za fungamana na Arabic language na za fungamana na masomo ya dini kwa ujumla. Kwa hivyo kwa sasa sisi tu exist kama platform, na platform yenyewe ina mbinu mbili, two modes of learning.
Okay.
Kuna online na home based, na hizi zote package zote ziko na one on one na group learning.
Group ile.
Sasa ni yategemea na preference ya yule mwanafunzi wakati anapotutafuta na kutaka kujoin masomo kupitia Itqan.
Ya mtu.
Sasa tutamwambia, tutamguide kuwa, tutamweleza kwamba sisi options zetu ni mbili.
Naam.
We have two packages, na kila package iko na option ya online, afwan, iko na option ya one on one personalized classes na group classes. Group ambayo tunafanya tumeweka limit ya 2 to 5 number of learners. Sasa aweza kuwa mtu pengine anataka ni mtu mke na mume tu, atataka kusoma pengine Quran wao peke yao, so they can join our online classes, ama pia kama wataka home based, we can send them a tutor, they learn whatever they want at home.
Okay. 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 Na maybe sasa mtu ikiwa anataka kujoin, enrollment yenu ni vipi?
Enrollment yetu kwa sasa kwa hakika tumeanza currently kuna open recruitment ya tutors.
Okay.
Kuna open recruitment ya tutors ambayo tumeanzisha, na hata mtu akiingia kwenye platform zetu ataona our social media accounts, ataona kwamba there is a poster hapo yenye ina recruit au ina advertise wale tutors wenye they feel they are qualified and professional and passionate, na wanaweza kujoin Itqan team wakaweza ku make an impact. So we are welcoming them, na kuna application form. Wakiingia tu kwenye link tree yetu wataona kwenye application form pale ya tutor application form, mtu anaingia anajaza, then ana submit, then sasa anasubiri sasa shortlisting.
Okay. Okay.
Yes. Na kwa wanafunzi tutawatangazia rasmi kupitia mitandao yetu ya kijamii ule wakati ambao kwamba wanafaa waanze kwa sababu there is a plan and a strategy. Sasa tunaenda step by step kwa sababu hatuwezi kuregister wanafunzi wakati hatuna walimu.
The same. Kweli.
So tumeanza kwanza ku recruit walimu. After sasa tushafikisha a certain number, a set number yenye sasa hii quorum tunaweza anza sasa ku recruit wanafunzi. Sasa ndio tutaanza ku Kuadvertise au ku announce kwamba sasa wanafunzi wanaweza kujiregister.
Mm.
Lakini isitoshe, wanafunzi pia wana nafasi ya kutu WhatsApp through our WhatsApp number ya Itqan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wanaweza kutu WhatsApp kuulizia kama wako na inquiries to know more about Itqan.
Okay.
Watu wetu wa customer service watawaguide na watawaelezea na watawasaidia inshallah, kama ni preparation to wakati sasa zikianza rasmi registration za wanafunzi, sasa mtu anakuwa na join tayari ashaijua how Itqan works.
Mm. Okay. Na maybe katika upande wa duration, cause obviously ingawa wasema hamujaanza kurecruit wanafunzi, but I know katika planning zenu mshaeka kuwa watu wenye kusoma labda wanafaa kusoma kwa duration hii, duration iko vipi, ama inategemea vile unavyotaka wewe kusoma, ama ni nyinyi wenyewe kama institution mumepangia wanafunzi namna ya kusoma?
Kwa sasa sisi tutaanza na masomo mawili, Arabic language na Quran classes kwa sasa.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
Kwa other Islamiyat hizo zitakuja baadaye.
Okay. Baadaye. Mhm.
Kwa nini tuanza? Kwa sababu Arabic ndio sema the key subject katika kuelewa Uislamu, to understand our deen, to understand our Islam.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tunahitajia Kiarabu ili kuelewa Quran. So na pia tunahitajia kama Waislamu, tunahitajia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini? Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu.
Mm.
Mbora wenu ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani na kaifundisha. So that means lazima kuna watu ambao watapatikana wenye kusomesha Qur'ani, ndio hawa tutors, na kuwe na learners ambao watakujifunza Qur'ani.
Mm.
So tumeonelea haya ndio masomo muhimu zaidi ya kuanza nayo kwa sasa, kisha then baadaye later in future tuta introduce yale masomo mengine ambayo ni ya dini, kama hadith, kama sira, kama fiqhi, na kila kitu kitakuwa kitawekwa wazi, ile duration mtu ambaye anafaa asome kila subject.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kama for Arabic sasa we have levels.
Okay.
We have beginner to advanced level.
Mhm. Mhm.
So beginner level mchukua mtu kama 3 months, unless sasa mtu labda pengine maskini kidogo ame take time sana katika kusoma kwake, ndio kidogo inaweza ku extend ile muda wake wa masomo.
Mhm. Mm. Mhm. Kuextend. Mm. Okay.
Lakini kama mtu yuko sawa na yuko focused, yuko dedicated na masomo yake, 3 months beginner level mtu anaweza kumaliza. Kisha sasa hizo level zingine anaendelea pole pole pole, lakini atakuwa guided. If you need more details, kindly you can WhatsApp us through our WhatsApp number yenye iko kwenye social media platform zetu.
Okay, na katika pia ku recruit wanafunzi kama hawa ambao mnaowatarajia insha Allah, mumepanga kuchukua watu wazima ama watoto? Target yenu haswa kama Itqan ni kina nani? Ni wanafunzi gani?
Yes, target audience.
Mhm.
Target audience yetu kwa hakika tumeweka age policy ama age limit ya kuwa yeyote atakaye kujoin hakikishe kuwa ni 18 years and above, lakini wale below 18 pia twaweza ku accept, lakini with a valid reason.
Mhm. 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 Okay.
Na sana sana sisi twa target wale wanafunzi ambao kwamba ni watu pengine they are professionals, ni working adults, watu wazima wenye wako makazini, lakini hawakupata fursa ya kusoma masomo ya dini, ya kusoma Quran, ya kusoma Arabic, au pengine mtu alienda madrasa lakini kisha alidrop, so hakupata kuperfect Quran skills zake na tajwid.
Mm. Mhm. Mm. Kweli. Mm. Mhm.
So sasa sisi tuna hawa ndio twa target, kwa sababu mara nyingi tumeona kuna gap hapo kubwa sana, watu wapata tabu sana, especially working adults na hawa wenye vijana, youth ambao kwamba pengine mtu ameshamaliza masomo high school, high school ashafika 18, hana kitu cha kufanya pengine, ama yuasubiri pengine kwenda university, so ana muda Anaweza kujoin hapo hata kama ni beginner level ya Arabic akasoma, au akasoma akajoin Quran classes akaperfect recitation yake na tajwidi yake.
Mhm. Mhm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
So hawa ndio target, ndio lengo letu. Lengo letu sana si kwa watoto wadogo, kwa sababu watoto wadogo tuna madaris, tuna madrasa zetu, they can go there.
Mm. Mm. Mhm.
Unless sasa mtu kama yuko below 18, sasa tutamruhusu with a valid reason. Kwa mfano pengine mtu yuaishi mahali hayuko karibu na madrasa, sasa na pengine mzazi wake anaona ana miss yale masomo,
Okay. Na madrasa, naam. Mm. Okay.
ana miss pengine Quran classes, huyu mtoto wangu hatojua kusoma Quran. So kwa sababu kama hizo tunaweza sisi kama management ya Itqan tunaweza kumruhusu na kumkubali mwanafunzi kama hata kama yuko below 18, tunaweza kumkubali a join classes either online ama ni kusoma nyumbani.
Mm. Mm. Okay, kwa hivyo mpaka kuwe na sababu mwafaka, lakini target yenu ni watu wakubwa 18 years and above kama ulivyosema.
18 years and above, yes.
Okay.
Adult learning.
Okay. Sawa.
Ndio maana hata katika time tumeweka 3 hours per week. We only need 3 hours per week.
Oh.
Sababu ya kuweka hiyo kwa sababu gani? And 1 hour per class.
Mm.
Kwa sababu target audience yetu haituruhusu kumweka mtu kama vile shule kuanzia 6 mpaka 6 the whole week, kwa sababu watu adults especially wengine ni professionals, pengine they are working adults, ni watu ya career people, mtu yuko kazini, so anataka kubalance kote kote, anataka kujifundisha kusoma Quran, anataka kujifundisha Arabic, lakini sasa na kazi pia hawezi acha.
Mhm. Mm. Kuanzia asubuhi. Mm. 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 Mhm.
So kubalance ndio tukaweka yani muda mchache, masaa ambao kwamba si ya kumchokesha na kumfanya pengine yule a give up, kwa sababu wengine wana give up kwa sababu other institutes wana offer courses na zile timing zao zinakuanga zinawafinya sana, ama pengine wanakuwa strict sana mpaka yani mtu anashindwa kubalance kazi na masomo, inabidi sasa a give up.
Mm. Inabidi ya give up.
Sasa Itqan tumekuja sisi kuondosha hilo ili kuwe na flexibility na accessibility.
Okay. Na maybe ni kitu gani ambacho since unasema kuwa bado ndo mnafanya recruitment ya tutors saizi, ni kitu gani ambacho kinakumotivate ama kukuinspire kila siku kuwa ili jambo biidhnillahi mpaka liwe? Manake so far halijatimia, lakini kwa asilimia fulani limetimia. Lakini ni kitu gani? Manake ukiangalia jambo ikiwa halijaanza huwa linavunja moyo, na mtu aweza pia kuanza na expectation ya kuwa itakuwa iko juu, lakini ukiangalia matarajio yako hayakumeet pale kabisa. Ni kitu gani ambacho kinakumotivate kila siku kuhakikisha kuwa hili biidhnillah mpaka litimie?
Kitu kinachoni motivate mimi ni the overwhelming response, especially with the tutor recruitment drive.
Mhm. Okay.
Subhanallah, yani tumeadvertise tu hii wiki hiyo poster through our social media accounts, tumeipost, na wallahi we are receiving so many calls za walimu kutaka kujoin.
Mhm. Mhm. Mm. Okay. Kwa hivyo respond iko vizuri.
Respond, alhamdulillah, response iko vizuri sana na subhanallah, yani twapigiwa mpaka na wengine ni madoktora, so they want to join Itqan kabisa.
Mhm. Mm. Okay.
Mimi mwenye personally have received a call from a person who yani the highest qualification ako nayo ni doctor of philosophy, mtu ana PhD, amenishinda hata mimi founder na director wa Itqan, lakini ataka kujoin Itqan.
Mm. Mm. Mashallah. Aha. Kuwa na
So alhamdulillah, yani inatu inspire sana na inatu motivate, na we still encourage them to join us and to make an impact through Itqan.
mm. Okay. Na maybe pia katika tukiangalia kwa katika kila jambo huwa hakukosi changamoto.
No.
So far changamoto gani ambazo zinakukumba kila wakati kuhusiana na Itqan?
Nafikiri changamoto kubwa ni awareness.
Okay. Kwa hivyo bado watu hawajaifahamu.
Bado watu hawajaifahamu Itqan Arabic Institute kwa makini na kwa pengine kwa upambanuzi na in detail, lakini tutarajia inshallah through our social media accounts na through word of mouth and through community engagement na through shows like this one, watu watafahamu zaidi malengo na goals na mission na vision ya Itqan Arabic Institute inshallah.
Okay. Na kwa wale ambao wameweza kuifahamu, mbali na wale ambao hawaijui ama hawajaifahamu Itqan, wale ambao wameweza kuifahamu na kuwajua nyinyi kama Itqan, response yao ni gani? Yaani wameipokea vipi?
Subhanallah, yani the response is super good. Alhamdulillah, yani kila unayemtajia through word of mouth, kila unayeshare na yeye links za our social media accounts, kila mmoja yani anaicommend this idea and this mission and this platform.
Naam, naam.
Alhamdulillah, tushukuru kwa hilo na twazidi kutaraji support kutoka kwa wanaotufuatilizia kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Na tunajua kuwa Itqan umetuambia kuwa saizi ndo munaanza, imeanza mwaka huu.
Naam.
Where do you see Itqan maybe 5 years from now? Itakuwa iko wapi hapo, tuseme ma 2030s hapo? Itqan itakuwa imefikia wapi?
Tuna inshallah in 5 years time we are seeing Itqan as a growing global platform yenye ita connect students and tutors for Arabic and Islamic subjects.
Biidhnillah. Okay. Na kwa jamii maybe ungependa kuwapatia wasia gani? Tukimalizia, kuzingatia maybe kabla tujaingia katika jamii, nyinyi kama Itqan mmesema muko online.
Naam.
It's an online platform. Kuwapatia jamii na maybe ikiwa kuna watu ambao wanataka kufanya inquiries baada ya kutizama kipindi kama hiki, watawapata vipi? Ima in terms of social media platforms, maybe kama mko na website, ima mko na WhatsApp groups, ima mko na maybe kunayo business contact ambao nyinyi mwatoa ili mtu aweze kujua zaidi kuhusiana na institution yenu, wataweza kuwapata vipi?
Yes. Yeyote ambaye ataka kutufuatilizia pengine anaweza kutupata kupitia mitandao yetu kijamii. Kupitia hizi the popular social media accounts kama Instagram, kama Twitter ama X, kama Facebook, kama ninio inaitwaje TikTok, kama WhatsApp.
Okay.
Mtu aende tu akiingia kwenye hizo one of the platforms, a search tu Itqan Arabic Institute, ataiona pale, itamletea na atatufollow na atapata more updates. Na kama ni WhatsApp, we have an official WhatsApp number ya Itqan ambayo ni 07 27 87 97 96, 27 87 97 96.
Okay. 0727. Okay.
Hiyo ndio our official WhatsApp number for any inquiries, mtu anaweza kutu text. Muhimu tu ikuwe ni within the working hours, kuanzia saa 3 hapo mpaka saa 10, saa 11 hapo jioni anaweza ku calls.
Kwa hivyo na calls pia yanaweza kupiga kupitia nambari hii hii.
Yes, calls kupitia namba hiyo hiyo, ikiwa ni calls, ikiwa ni messaging, ikiwa ni WhatsApp texting, anaweza pia kutu DM kupitia namba hiyo hiyo.
Okay. Mtazamaji, nambari ni 0727879796, 0727879796, 0727 879 796, 0727 879 796, na utakuwa ni mwenye kupata maelezo zaidi kuhusiana na Itqan Arabic Institute. Ikiwa uko interested wewe kama mzazi, ikiwa uko na watoto ambao ni 18 years and above, ima ni wewe mwenyewe, ni watoto wako, ni ndugu yako, ni jamii yako, wanahitaji kuweza kupata mengi kuhusiana ama kuweza kujifunza zaidi kuhusiana na Quran na vile vile Arabic language, basi unaweza kuwasiliana nao na utapata kujua mengi zaidi na kuweza kupangiana wakati mnaohitaji kuweza kusoma ama kuweza kujishughulisha na haya ambayo wana offer Itqan Arabic Institute. Tukimalizia labda katika kutushauri vijana, utatuambia nini? Community at large, jamii yetu kuhusiana na kusoma, maanake hatupendi kusoma sisi. Utatueleza nini kuhusiana na masuala mazima ya masomo?
Nafikiri kabla hatujaingia katika our closing remarks, napenda pia kutaja nukta muhimu kuhusiana na uvumbuzi wa hii Itqan Arabic Institute.
Naam.
Kwa hakika Itqan ni moja au kama si ya kwanza basi ni moja katika zile platform za kwanza ambazo zimekuja na ule mfumo, yani integrated model ya kufungua masomo au kuintroduce masomo ya dini kupitia online channel, online process ama na home based.
Okay.
I think especially here in Mombasa, sisi ndio wa kwanza katika kuja na platform kama hiyo yenye yani iko na integrated model ya online na home based ya masomo ya Arabic na masomo ya dini na dini kwa ujumla. Pengine tukiingia katika our closing remarks, jambo muhimu ni kuwa encourage tu our dear viewers na wote ambao wanatufuatilia katika mitandao yetu ama watakaotufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, wa kuwa encourage, tunawa encourage wa join Itqan, ikiwa ni tutors, ikiwa as a tutor ama as a student, knowledge is light, na wale tutors wanaweza kujoin.
Naam.
Pengine mtu akona knowledge lakini hajui ataishia wapi, wapi atapata wanafunzi.
Kweli.
Kwa hivyo tunawakaribisha, we are welcoming them, ahlan wa sahlan, tunawakaribisha sana waweza kujoin our team, wanaweza kujiregister na sisi, na inshallah tuta impact itapatikana katika jamii yetu. Na wale vijana, ilmu min al-mahdi ila al-lahd, ni kuanzia since birth to death. Kusoma ni kuanzia wewe ukizaliwa mpaka, kwa hivyo na knowledge, al-ilmu nur, ilmu ni light. Kwa hivyo ikiwa mtu ako na fursa, ako na nafasi, wewe mzazi lete mtoto wako, wewe kijana una nafasi ya kusoma, ya kujiongeza katika elimu yako ya lugha yako ya Uislamu ambayo ni lugha ya Kiarabu, ama ni kitabu cha Mola wako wataka kukijua bila kutumia translations, au wataka kujua kusoma Quran recitation, wataka kujua ahkam za tajwid, wataka kujua masomo mengine ambayo tuta introduce baadaye ya dini kama kina hadithi zile na sira, basi hii ndio opportunity. Kwa hivyo to take advantage of this opportunity to join Itqan. Itqan, mahali the home of excellence. And actually nimesahau pia kumention hii point kuwa what another thing yenye pia ili to inspire kuchagua the word Itqan. Itqan means excellence ama proficiency ama mastery ama perfection.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni ile hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotuambia inna Allaha ta'ala yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Mhm. Mhm.
Allah loves when someone does a deed to perfect it. Mtu akifanya kitu akifanye kwa itqan, yani kwa excellence, kwa proficiency, kwa perfection.
Mm. Mm. Kwa ufasaha wake. Naam. Mhm.
Sasa na sisi inshallah Itqan, hilo jina letu la Itqan ndio lilikuwa inspired na hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie success na atupatie tawfik katika ku realize au kuishi na hilo jina letu katika ku connect our mission ya ku connect tutors and learners with Arabic language, Quran classes and Islamiyat in general.
Amin. Mhm. Mm. Okay. Ukiwa ukizungumza kuna hii nukta ya walimu imeweza kunipitikia.
Naam.
Walimu ambao umesema saizi enrollment inaendelea ama ndo wana yani hiyo kuwa wanajiunga kuweza ama kuwa shortlisted, kuweza kuchukuliwa ama namna gani, but tunajua kuwa walimu wetu wa madrasa wengi wameajiriwa, wana maybe madaris ambazo wanafundisha wameandikwa kule, na maybe mtu ana hamu pia kuweza kujitafutia kipato kwengine. Since tukiangalia walimu wetu wa madrasa hawalipwi vizuri, nyinyi kama institution muta fanya mikakati gani ama muna mikakati gani kwa walimu tukizingatia swala hilo la timing za walimu, huku anahitajika madrasa labda saa 10 ama saa 8 ama saa ngapi, huku yahitajika kuwa online classes za Itqan, huku wana wanafunzi, huku wana wanafunzi, inakuwa ni mgongano. Je, nyinyi kama Itqan muna mipangilio gani kwa walimu?
Naam, swali zuri. Kwa hakika hata katika ile posta yetu ya recruitment ya walimu, kwenye ma captions tuli add hiyo kwamba madrasa teachers are encouraged to apply.
Mhm. Mm. Okay.
Moja katika malengo ya Itqan ni kuempower shona walimu wetu na wao at least wapate kitu cha kuwa extra income ama additional income, kwa sababu kama ulivyosema mishahara ya walimu wetu wa madrasa maalasaf wengi huwa ni haitoshi, kwa sababu pengine labda ile madrasa anayosomesha hakuna wakf investments, pengine ni kujitolea, na ni binadamu, si malaika, wahitaji kula, wahitaji kunywa, wana familia, wako na majukumu.
Mm. Mhm. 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 Mm. Mm.
Sasa tulipoona pia kwamba kuna hiyo haja ya kuempower walimu wetu wa madrasa, pia ni moja katika sababu zilizotuinspire sisi kuanzisha fikra au mission kama hii, kwa sababu walimu wetu wa madrasa na wao wapate additional income, na tukawa tumewa encourage through word of mouth, wale tunaowajua tunakutana nao, wengine kupitia mitandao yetu ya kijamii kama kupitia hiyo caption za ninio za hiyo posta yetu, tunawa encourage wa apply, na haipingani na kazi zao.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Okay. Mhm. Okay.
Madrasa duties zake atafanya kama kawaida, hii ni kama part time.
Mm.
Wewe ukitaka kujoin, and it is flexible, it is accessible.
Mhm.
Ukitaka wewe kuna online classes, uko mbali, na tushaona kuna wengine wameapply even outside Mombasa, wameapply for home based classes.
Mhm. Okay.
Home based tunafanya within Mombasa kwa sasa.
Mhm. Mm.
Home based, kama mtu ataka kusoma nyumbani, aletewe mwalimu nyumbani, tunafanya hapa within Mombasa area tu kwa sasa for a start, lakini pengine baadaye in future tutapanuka zaidi na tutaenda outside Mombasa.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini online ni anywhere, yoyote anaweza kujoin na akasoma from anywhere.
Mm.
Na kwa hivyo hiyo pia yapatia nafasi walimu wetu. Pia mtu anaweza kujiregister kwa online kwenye form, kila kitu ukijaza pale unajaza timing zako wewe, nafasi yako ni gani, your preferred times, Uko free, pengine mi niko free weekends, mi niko free, niko na off days zangu, kuna siku siingii madrasa, kuna siku fulani pengine siku ya Ijumaa mimi siko madrasa, so nataka au time fulani weekdays mimi huwa niko free afternoon ama morning hours, mi nataka classes.
Okay. Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm. Mhm.
You are welcome, weza kuja na si bure.
Mhm.
Ukija wewe kabisa, there is an agreement ya tutor agreement form.
Mhm.
Mbali na registration form, kuna na tutor agreement form yenye utakubaliana kwamba mimi nikipewa mwanafunzi ile fees itakuwa shared vipi, kwa sababu lazima institute nao Iran kuna expenses ambazo zinahitajika, lazima kuna portion itabakia kwa institute na kuna portion itaenda kwa mwalimu.
Mm. Mhm. Mm. Walimu.
Na classes zetu ni very affordable.
Mm.
Kuna watu wakimbia classes kwa sababu pengine ya ni expensive, ni very affordable.
Okay. Pesa. Mhm.
The minimum amount mtu anaweza lipa ni 400 per class.
Okay.
400 per class, 1 hour, na 1 hour per student. So unalipa 400.
Mm.
Kwa mfano naweza kuwapatia na hizi catalog ya fees iko kwenye, mtu akiingia kwenye WhatsApp yetu ishakuwa uploaded, ziko hapo vizuri, mtu ataenda ataziona.
Mm. Mm. Ataangalia. Naam.
Hiyo tayari ishakuwa accomplished hiyo mission. So mtu anaweza kuingia hapo akaangalia, they are well calculated na tumeconsider vitu vingi, hatukuziweka tu hizi prices tu basi hivi hivi, no, tumeconsider vitu vingi na tutarajia inshallah itatusaidia kujiongeza kama institute na wale wote ambao we work with them inshallah.
Mhm. Mhm. Insha Allah. Shukran sana. Naona muda umeisha. Dhuhur almost. Shukran sana kwa kuja katika studio zetu siku hii ya leo na kuweza kutupatia
Naam.
haya machache ambayo umeweza kutuongelesha siku hii ya leo kuhusiana na institute hii ambayo imeweza kuanza, na biidhnillahi alkarim tunataraji watazamaji wetu basi wameweza kuelewa, na namba ya simu umeweza kuitoa, accounts za social media zimeweza kupeanwa na ofisi biidhnillahi alkarim itakuwa
Naam. Na ofisi itakuja karibu soon inshallah, ofisi na center yetu inshallah, akiwa mtu anaweza kuja ku access for inquiries, walk-ins, nini ma interviews inshallah soon. Tuko katika mikakati inshallah.
Insha Allah. Allah atawawezesha kwa mambo haya ambayo mnayafanya.
Amin. Na pia tuwaambia pole watazamaji wetu kwa kuanza kuchelewa, kwa sababu kulingana na posta ilikuwa imesema tutaanza saa 5 kamili, lakini kidogo tumechelewa.
Kweli.
Kumradhi kwa hilo
Lakini tunaambiwa better late than never.
kabisa. Alhamdulillah, twashukuru at least tumepata nafasi ya kujieleza. Sisi pia tuwashukuru Al Ihsaan team.
Shukran. Shukran sana. Shukran sana mtazamaji wangu kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati ndio nafika kwa sasa. Natumai umeweza kuelimika, umeweza kujua mengi ambayo tumeweza kufundishwa ama kuweza kuelimishwa siku hii ya leo kuhusiana na Itqan Arabic Institute. Na namba ya simu labda niweze kukutajia tena kabla niweze kufunga kipindi, 0727 879 796, 0727 879 796, 0727 879 796, 0727 879 796. For any inquiries, ikiwa unataka maelezo yoyote kuhusiana na Itqan Arabic Institute, basi unaweza kupiga ama kuweza kuWhatsApp ama kuweza kutuma ujumbe mfupi kupitia nambari hiyo ambayo nimeweza kutajia during work hours. Lakini uliza chochote kuhusiana na institution hii, kuweza ukiwa unataka kujiunga, all that uliza hapo na utakuwa ni mwenye kupata maelekezo. Jina langu ni Maryam Juma, mimi nawe inshallah ndani ya kipindi Harakati Yangu tukutane tena siku nyingine panapo hai na uzima. Hii ni Al Ihsaan TV, na zidi kutazama, zidi kutegea. Maasalam.
علمتنا.
علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.